Tuko hapa Mbeya katika kongamano la uhandisi, sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu ambalo linafanyika kama sehemu ya sherehe za kilele cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam ni taasisi kongwe ya elimu ya ufundi Tanzania. Historia yake inaanza tarehe 21 Oktoba 1957 kabla ya uhuru. Na niseme tu kwamba kazi kubwa ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam wakati ule ikiitwa Dar es Salaam Technical Institute ilikuwa ni kuandaa, kutoa stadi kwa waliokuwa wakiandaliwa kufanya kazi mbalimbali baada ya sisi kupata uhuru. Lakini taasisi hii ilibadilika mwaka 1962 na kuwa Chuo cha Ufundi Dar es Salaam au Dar es Salaam Technical College, ambayo ilikuwa inatoa mafunzo ya ufundi sanifu. Na taasisi hii ilipanda hadhi na kuwa taasisi ya elimu ya juu, yani Dar es Salaam Institute of Technology mwaka 1997. Na hapa tulianza kutoa shahada za uhandisi. Tulipewa jukumu la kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalam katika nyanja mbalimbali za teknolojia na uhandisi. Niseme tu kwamba mabadiliko yaliyofikiwa na Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam ni makubwa, tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Katika miaka ya 60 kama nilivyokuambia, tulikuwa tukiandaa watu ambao tulikuwa tunawatayarisha kufanya kazi mbalimbali za kusaidia kulipeleka taifa letu mbele miaka ya mwanzo baada ya kupata uhuru. Lakini kama nilivyokuambia, tulitengeneza mafundi sanifu wengi zaidi kuanzia mwaka 62 kwenda 97, na hao walikuwa wakihusika katika shughuli mbalimbali za kuchachua uchumi wa viwanda. Hawa ndio walikuwa wengi wakifanya kazi katika shughuli mbalimbali za uhandisi, mabarabara, viwanda, sehemu za sekta za umeme, mawasiliano na mambo yote yanayoendana na hayo. Na mpaka sasa ninavyoongea ni kwamba taasisi yetu imeendelea kukua na imetoa matunda mengi zaidi. Machache kati ya hayo ni kwamba wale tuliowaandaa wamekuwa wakiongoza sehemu mbalimbali, vyombo mbalimbali vya maamuzi, wamekuwa wakitumika kwenye miradi mbalimbali ya kitaifa na ya kimkakati kama mradi wa reli iendayo kasi. Wameshiriki pia katika Stiegler's Gorge, bwawa kubwa la umeme ambalo linatengenezwa. Lakini pia wanafanya ushauri mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ya uhandisi na teknolojia. Tumeshiriki pia katika ujenzi wa vituo mbalimbali, kazi mbalimbali za serikali, kama zile FDCs kuzifufua. Tumefanya kazi hizo. Tunafanya kazi za kupima udongo na kutoa matokeo ambayo yanaruhusu wataalamu mbalimbali sasa kuona ni waweke jengo la uwezo gani katika eneo gani. Lakini pia bado kwenye TEHAMA, sisi ni kama ninavyokueleza, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam ni kitovu cha TEHAMA nchini, kwa sababu hivi karibuni tutakuwa kituo cha kikanda cha umahiri wa TEHAMA. Hiyo ni mipango ambayo inaandaliwa na imekwisha kuanza. Na pia tuna kampasi yetu kule Mwanza ambayo yenyewe itahusika sana na teknolojia ya ngozi. Kwa hiyo pale napo tutakuwa na kituo cha umahiri, kituo cha kikanda cha umahiri wa bidhaa za ngozi na teknolojia zinazoshabihiana. Kwa hiyo ukiangalia tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, ni kazi kubwa sana imeshafanyika na tunaendelea kuifanya. Na hata hapa tupo katika chuo cha Sayansi na Teknolojia, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, MUST. Tumeleta kama ulivyoona kazi mbalimbali ambazo zinazidi kuonyesha namna gani taasisi yetu inakuwa.
Labda kwa kuelekea katika miaka hii 60, unafikiri kwamba kuna mabadiliko gani makubwa ya kiteknolojia ukilinganisha na kipindi cha nyuma? Tunaelekea sasa kwenye miaka hii 60, nini ambacho kimefanyika na nini ambapo tunaelekea sasa kama Watanzania?
Nimesema kwamba pamoja na kwamba tumededicate campus mbalimbali kwa maeneo fulani fulani, lakini utaona kwa mfano kama sasa hivi tulisema Miunga tutaidedicate katika mining. Kuna mambo ambayo tunayakamilisha sasa hivi ili mining Iliyoko Dar es Salaam tupate wanafunzi wengi katika eneo la miunga, lakini pia civil engineering na mechanical engineering zitaenda kuwa offered. Kwa hiyo hizi ndio programs ambazo nilizitamka mwanzoni. Tuna idara programs mbalimbali katika level ya masters, katika level ya bachelor degree na diploma degree. Na pia kwa upande wa miunga tuliona kuna hitaji. Kama tutakumbuka, tulisema kwamba taasisi yetu inalenga kwenda kutatua mahitaji ya jamii. Baada ya kufanya survey, tuliona kwamba miunga ni eneo ambalo linaanza kukua. Kwa hiyo tuka introduce baadhi ya programs za vocational training, yani zilizokuwa kwenye level ya VETA, ili wahitimu wakatatue matatizo ya wanamiunga, wanatunduma na maeneo ya jirani. Kwa sasa hivi tuna wanafunzi katika kampasi zetu zote, tuna wanafunzi takriban 6,000 katika kampasi zote tatu, na bado tutaendelea kuongeza udahili ili tuweze kukidhi matakwa ya Tanzania ambayo inahitaji tuwe na wataalamu wengi wa kihandisi na teknolojia. Sasa ni njia gani ambazo huwa tunazifanya ili tuweze kupata wataalamu wazuri? Ukiona hii picha hapo, upande mmoja kuna viwanda industries, upande wa pili utaona kuna technical education and curriculum. Katikati hapo sasa viwanda vinakuwa na matatizo. Upande wa pili ni taasisi za elimu ya juu. Je, utatatuaje tatizo la yule mwenye kiwanda? Ndio hapo kunakuwa na gap. Sasa ili uweze kutatua hilo gap ambalo lina exist, lazima uangalie kuna kitu kinaitwa curriculum. Curriculum yetu sasa ndiyo inayoenda kutoa mwelekeo wa kutatua changamoto za kwenye jamii. Kwa hiyo maanake hapo katikati utaona kuna graduates ambao wameivishwa kwa kufanya.